Ya pili kazi inaendelea. Chris anakuwa ni mtu wa kusumbuka, kutumwa kahawa na donuts kwa maagizo ya yule kiranja. Chris anasema kazi ile ilimfanya ajihisi kudharauliwa na kutokubalika. Kwa hiyo siku yake inaenda puta akiwa bize mchana kutwa, na usiku mwingi anarejea kwake mahala ambapo hawezi kuipata furaha kabisa. Moja ya masiku anakumbushwa kulipa kodi na mwenye nyumba. Anamwahidi atalifanyia kazi. Kule kazini Chris anasema zile namba yeye alikuwa achagui. Anampigia kuanzia mfanyakazi mdogo hata awe mlinzi hadi mkurugenzi. Na anasema ile kazi ilibidi ifanyike zaidi ya masaa 7, ila jioni yeye ana wajibu wa kumchukua Christopher shule. Hivyo ilimbidi afanye masaa 6 ambayo wao kazi ile huifanya kwa masaa 8. Na aliweza hilo kwa kuunganisha kupiga simu kabla haijakatwa, pia kujiwekea asinywe maji kabisa ili asipate haja ndogo ambayo ingempotezea muda. Na kwa kufanya hivyo ndani ya miezi miwili tu ile listi yake aliweza kuimaliza, na hapo ndipo aliweza kumpigia Bwana Walter Ribbon, mkurugenzi wa mfuko fulani wa bima. Anapomweleza kuhusu huduma yao, anapewa nafasi ya kukutana naye. Anampa dakika 30. Naye Mr. Frekish, yule kiranja wao, anamwambia akatoe gari yake kaipaki sehemu mbaya ya mtaa wa pili, na anaweza kuitumia hiyo kuwahi kwenda huko, lakini mlango umejamu. Chris anahaha kufungua mlango ule na anafanikiwa. Anafika ofisini, lakini anakuwa kashachelewa ule muda waliokubaliana. Anamkosa Mr. Ribbon shauri ya foleni kubwa aliyokutana nayo njiani. Na anapotoka anakuta gari ina tiketi ya faini ya kupaki vibaya, na jioni analazimika kuilipia. Siku inayofuatia anamweleza mtoto wake kuwa huenda wanaweza kwenda kuangalia ile mechi kali ya mpira wa kikapu siku hiyo. Hatimaye wanafika kwa Mr. Ribbon. Anamuomba radhi kwa kutotimiza miadi yake jana. Mr. Ribbon anawaomba pia waungane wakatazame pamoja mchezo. Na wanapoulizwa kwa nini hakuacha lile box kwenye gari yao, Christopher anaropoka kuwa wao hawana gari, naye Chris anazuga kung'atwa na nyuki kusudi kupotezea yale maongezi. Safari ya kwenda kuangalia mechi inaanza. Na ndipo Chris anatueleza tena kuwa Thomas Jefferson, rais wa tatu wa Marekani, ameitaja furaha mara kadhaa katika waraka wake wa tamko la uhuru. Kiasi inaonekana ni kama jambo la ajabu furaha kuwa ni miongoni mwa sehemu katika waraka ule. Ni kama vile rais yule alikuwa msanii fulani hivi ambaye aliwaita Waingereza ni waharibifu wa amani yao wao wa Marekani. Hivyo Chris anaeleza naye siku ile alivyokuwa amejumuika na watu wale wenye furaha ya maisha ilimpelekea pia kuwaza waharibifu wa amani yake, ukiwemo maskini, kwani ndio kwa kiasi kikubwa unamkosesha furaha. Hivyo alijiwazia iwapo atakubaliwa na Mr. Ribbon kumdalalia katika kumnunulia hisa, basi naye angelipata hueni ya maisha, kwa sababu dili lile ingehusisha mamilioni mengi ya pesa. Maongezi kati yao yanaendelea na mechi ilipotamatika wanarejea zao nyumbani. Maisha yanasonga na sasa ni miezi 4 imekatika. Zile skana zote alishaziuza na ndizo zilizomwezesha kujikimu hapo kati na hata kuweka akiba kidogo. Hafla mambo yalibadilika. Hii ni baada ya kugundua ile akiba yote iliyomo kwenye akaunti yake imekatwa, shauri ya malimbikizo ya zile kodi na faini ambazo ilimpasa azilipe. Chris analalama kulaumu uamuzi huo ulifanywa bila makubaliano, lakini inakuwa haisaidii chochote. Na ndipo sasa mambo yanaanza kumwandama. Anadaiwa kodi ya nyumba na kutokana na msongo anajikuta anakwazana na rafiki yake Dwini anayemdai. Dola 14 tu zinawagombanisha marafiki wale. Moja ya siku Chris anampeleka mtoto wake kujumuika na wenzie katika michezo. Chris akiwa na mawazo anamuona yule chizi kalishika lile boksi, anaenda kumpokonya na kisha anatoweka. Chizi yule anabaki akilalama kulidai boksi lile analoliamini kuwa ni kifaa cha kusafiri katika muda, yani time machine. Anajaribu kwenda kuuza mashine ile, bahati mbaya kifaa kile kinakosa kufanya kazi. Hivyo anarejea nyumbani nako majanga na msibu, anakuta wamewekewa mizigo yao nje, kwani mwenye nyumba kashindwa kumvumilia, kila siku hana pesa. Christopher analani akidai anataka kulala, lakini baba yake anamgomea kuwa watoke mahala hapo, hawawezi kuishi tena. Anaenda kumgongea Dwini yule rafiki yake, lakini ola. Hivyo anaongoza hadi kituo cha treni na analazimika kulala chooni akimlaghai Christopher kwa mchezo wa kitoto, akimzuga kuwa wapo pangoni, naye mtoto wake anadanganyika, analala. Hali ile inamchoma sana Chris, lakini anakosa namna ya kufanya. Siku ya pili anaelekea kwenye jengo la hifadhi ya kina mama wasio na makazi. Njiani anakutana na Mr. J Twiso na anapoulizwa kuhusu mizigo alionayo anajitetea kuwa anaenda toa sadaka. Anawasili pale na kujieleza kuwa anaomba hifadhi angalau ya usiku mmoja hapo, kwani anaye mtoto mdogo.
Naye Debora, kiongozi wa jengo lile, anamweleza mahala pale wanahifadhiwa kulala wanawake na watoto pekee. Pengine kama angehitaji basi amwache Christopher hapo naye atafute msaada kwingineko, na anamwelekeza sehemu nyingine ya yeye kwenda. Lakini Chris anakataa ofa ile, hivyo anaondoka na mwanaye hadi katika jengo la Glide Memorial alikoelekezwa. Inamlazimu kupanga foleni ndefu ya kusubiri huduma, kwani walalahoi wale walikuwa lukuki mno, na Chris anashuhudia jinsi watu wengine wanavyopita wakiwa na magari yao ya thamani, huku wakiwa wametawaliwa na furaha wao na familia zao. Na msimamizi anapotangaza nafasi nne tu ndizo zimebaki, ndipo Chris anaingia katika mgogoro na mlalahoi mmoja aliyempitia mbele katika foleni ile. Chris anajitetea mbele ya msimamizi yule kuwa yeye ndiye aliyekuwa kwenye zamu. Pia anapata utetezi toka kwa wenzie shauri ya kuwa na mtoto mdogo, hivyo anapewa chumba cha kujihifadhi kwa usiku ule. Na usiku jengo lile linazimwa umeme kusudi walale. Lakini kwa Chris anaongoza hadi kwenye taa za koridoni akijaribu kutengeneza skana yake, ila napo taa inazimwa, analani. Hivyo anakesha kasimama akijisomea kijitabu kwa msaada wa mwanga hafifu unaoakisi kutoka nje ya dirisha. Hatimaye kuna pambazuka, wanabeba mizigo yao na Christopher anapomuuliza baba yake kwa nini wasiache hapo vitu vyao, anamwambia hapana, kwani wao wamefadhiliwa kwa siku tu, kwenda baadaye wakapata chumba kingine. Kisha wanatoweka ndani mule. Safari inamfikisha Chris hadi kazini. Huko anafanya majukumu yake haraka haraka kusudi apate muda wa kuwahi katika lile jengo la kanisa pindi itimiapo saa 11 jioni ili kusudi apate chumba cha hisani. Anahaha na mtoto wake. Anapofika kulikuwako na ibada ikiendelea, basi nyimbo zile za mapambio za mahala pale zinamchoma vilivyo Chris, kwani alihisi ni yeye ndiye anaimbiwa. Siku inayofuata kulikuwako na mtihani wa majaribio kule kazini kwake kwenye ile programu ya miezi 6. Chris anakuwa mtu wa pili kutoka katika chumba kile cha mtihani, na akiwa katika lifti wanajadili mtihani ule na yule bwana aliyetoka kwanza, naye Chris anamwambia kuwa yeye katatizika na lile swali la insha, hivyo anamuuliza yule bwana yeye kaandika nini? Lo, mtu yule anagutuka haraka na kukimbia kule kwenye mtihani, kwani ni wazi yeye hakuliona hilo swali. Na anapofika chini, yule meneja wake anamkopa pesa kadhaa kusudi alipie taksi, kwani yeye kasahau pochi yake ofisini. Chris anasonona, lakini analazimika kutoa akiba yake ile ile ya ngama na kumpatia pesa zile meneja yake, kisha anaondoka zake. Na jioni ya siku ile bahati haikuwa ya kwao, kwani nafasi zinajaa katika jengo lile, hivyo Chris na walalahoi wengine wanatawanyika. Anapoingia katika mgahawa mmoja wapate chochote kitu, kwa pembeni anaiona familia moja yenye furaha isiyo kifani. Chris inamchoma sana ile, iwaje yeye hana furaha maishani mwake. Na siku ile inaisha wakiwa wamelala kwenye basi. Na moja ya masiku Chris analazimika kutoa na kuuza damu kusudi ajikimu kimaisha, na pesa inayosalia anunue kile kifaa kilichoharibika toka kwenye ile skani. Hakika ufukara haufurahishi. Kama ilivyo ada, siku hiyo anawahi katika lile jengo la hisani na anapata nafasi, na ndipo Christopher anamuuliza baba yake ya kuwa je, mama yake kaondoka kusudi kumkimbia yeye? Chris anafadhaika kwa swali lile na anamjibu hapana, kamwe asiwaze hivyo. Anamtaka alale, naye anatumia usiku ule kutengeneza skana yake, hatimaye inawaka. Kuna kucha na skana ile inauzika, hivyo inampatia fedha nyingi, naye Chris anatufafanulia pesa ile kikawaida inaweza mkimu hata kwa wiki 4. Wakiwa njiani, Christopher anamuuliza baba yake, je, siku hiyo anaenda zao kanisani au kwenye jengo la hisani? Chris anamueleza kuwa siku hiyo anaenda zao hotelini. Lakini Christopher anakosa kumwamini baba yake, hivyo anamtia moyo kuwa wanaweza kwenda hata kulala kule pangoni, yaani wakalale kule chooni kwenye kituo cha treni. Ila baba anamjibu wanaenda zao hotelini. Siku inayofuata baada ya saa za kazi, Chris anaenda na mtoto wake beach kusudi awe mbali na kelele na kashikashi za mji. Anapata wasaa kujifariji na mwanaye kwa muda. Hatimaye kesho yake ile siku ya kumaliza ile programu imefika, ikiwa imegharimu miezi 6. Hivyo Mr. Tweso anampa moyo Chris akimsihi asipaniki, na hata akikosa kuteuliwa amefanya kazi nzuri sana, kwani kafanikisha kusainisha akaunti zaidi ya 31 kuwekeza katika kampuni ile ya madalali wa hisa. Hatimaye Chris anaitwa kule ofisini, anakutana na wale mameneja zake na anaelezwa kuwa yeye kashinda ile nafasi moja, hivyo kuanzia kesho atafanya kazi katika kampuni ile kama broker, yani dalali, na sasa analipwa mshahara, sio tena kujitolea. Chris anawashukuru watu wale huku akilengwa na machozi, kisha anawaaga na yule meneja wake anamrejeshea ile pesa aliyomkopa siku kadhaa nyuma. Chris anatoka nje ya jengo lile la madalali wa hisa kwa mwendo wa aina yake. Na kwa mara ya kwanza Chris anakiri kuwa hii sehemu ndogo ya ile hisia alionayo, hakika hiyo ndiyo furaha.
Aliyoikosa muda wote wa maisha yake. Chris anatamba kwelikweli huku akibubujikwa na machozi ya furaha, akijiona yeye ni mtu miongoni mwa watu sasa. Ama kweli kila kiumbe kwenye haya maisha anahitaji furaha. Anatimua mbio kwa Christopher kule kwenye daycare, anamkumbatia kwa furaha mtoto wake. Chris anakuja kuwa na mafanikio makubwa sana baada tu ya kujiunga rasmi katika ofisi zile za Dean Witter Reynolds, kwani mpaka kufikia mwaka 2006 aliweza kudalalia dili nyingi za mamilioni mengi ya dola. Na huo ndio unakuwa mwisho wa filamu ya Pursuit of Happyness. Naitwa Ibrahim Salim.